Ah, vipi majamaa vipi? Mbona kama mmeboeka bana? Kuna nini?
Ah, tuna mambo jo, hatuna mambo.
Eh? Issue ni nini kwani? Kwani kuna dada gani?
Ni masomo inatu.
Ah, kusoma somo. Mimi niko na wazo. Nina wazo nimefikiria kuhusu elimu hii serikali inatudanganya. Shapata.
Inatudanganya jo.
Mimi na wazo, kuna hii serikali inasema elimu ni funguo. Sasa mimi na wazo hii tukanunue ifunguo ya education, tuinunue. Wasemaje hapo tuinunue ili angalau tumalize hii maisha.
Ayo, oh, ni kama venye wanasemanga, kama venye wanasemanga education is the key.
Ama semaje ndugu yangu? Eh. Eh, hapo sasa sema hapo. Sasa mimi ni wazo hii ufunguo tukainunue angalau tuje tu funguo kwenye mlango tuanze maisha. Ama semaje? Eh, mimi nimewaza hii serikali inatudanganya, tutapoteza pesa nyingi sana. Ama hapo hizo pesa waonaje hizo pesa angalau hizo pesa tungepewa sisi tungejenga tukaanza maisha yetu tayari. Tukajenga nyumba vile, tukaanza maisha yetu. Kuliko tukapoteza huko shule.
Asi huku nje kumejaa maki hizo mafunguo. Kwani kwani hiyo ni funguo, hiyo funguo iko special aje ya education?
Ziko kibao sana. Siku kuna zile kila aina. Sasa hapa nashangaa kama iko aina gani, lakini
Ama wanasema aje, ama wanamaanisha ile funguo ilifungua gate ya shule.
unaona nadhani hiyo.
What?
Wewe kwenu kuna fungo gani?
Bedhe,
Krishna.
Bro, what are you talking about, man?
Najua ile ya nyumba.
Hapo sasa na hiyo tena na
Asikia education is the key, si ndio? I think wanasema ile ya nini ya ile yenye ilifungua nini shule, yani
Ile ilianzisha geti ya shule.
ya geti.
gate ya shule. I think
Bwana,
Sasa hapo kuna ile
wanasema hiyo.
watu si wajinga bwana, watu si wajinga vile
mwalimu, kuna ile ya kule kwenye ile darasa. Sijui kama ni ya geti ama nini.
Eh,
watu si wajinga.
Sasa hapo inabidi kule staff room kule.
kwani masomo kwa na inaweza onekana unaweza ingia ndani ama
Yani, sasa itabidi
masomo si ni yenye inakuwa kwa akili ama ni masomo gani inakuwa na key?
sasa juu ubaya sasa ubaya kuna akili. Sasa ndio shida hapo.
Na hiyo funguo jo ndio imebeba akili yetu.
Ndio hapo tunajiuliza sasa hiyo
Hapana, akili haina nyama. Sasa unaona nini ati akili nini
What?
ina
Bro, what are you talking about, man?
ufunguo haina nyama. Unaona?
mimi hiyo idea naona itafaulu. Ama nasema jamaa, mimi nimefikiria sana, nimekaa kuona maisha haya hapo watu wa kitambo walikuwa hawasomi na walikuwa wanaishi maisha mazuri.
Eh.
Lakini hii serikali ilipokuja huyu mwanzo huyu aliyeleta elimu mwanzo alifundishwa na nani? Hapa ndio swali ndio najiuliza.
Akili, akili
Wazee.
Akili alifundishwa na nani mpaka faulu akaenda university akaenda nini?
ni akili, ni akili.
Akili. Sasa akili mbona atupatia mzigo sisi huku? Na yeye hakufundishwa na mtu. Hapa najiuliza hapa.
Yeye aliambiwa education is the key.
Hajaambiwa hata hajaambiwa na mtu hajulikani.
Unajua kama education is the key, so ni kumaanisha aje education iko na mlango.
Wewe kama ni wewe ndio ina mlango
Na kama umeingia kwa mlango na utaki kusoma, tufunge hiyo mlango, uingie na ndani. Kama utaki kusoma usikie umeboeka, utokeleze na mlango ya nyuma basi.
hapo ni hapo umesema hapo.
Na mbona nikiingia sikuingiaga na
Hapo kidogo kidogo akili hapo umesema.
Ede akili.
Hiyo idea useme sijui na mlango. Yaani unaona umesema kweli. Hakuna mimi naona mimi nadhani mimi nafikiria mimi naona tupunguze kwa mfano pale shule staff tupunguze vibaka.
Sababu wakisema
Tuangalie humo ndani. Labda kuna hiyo funguo iko humo ndani. Kuna pale imefika. Na hiyo hatupei eh.
Mi nafikiria tu ni kama utaki kusoma, juu watu wengi wakikataa shule wanafanyanga nini, wanatokelezanga kwa ile mlango ingine, yaani as in wameacha shule, sio? So ni kumean education is the key, ni kumean aje wewe mwenyewe ndo key. Kuna hoja gani education is the key na wewe mwenyewe ndo key? Kuna hoja gani usome?
Una wanangu mimi ni wazo. Hilo wazo tu.
Bomba clat. Hiyo kitu imeisha.
Eh, yeah.